Sema katika
Kwa hiyo Madii mzee kanifungulia ukurasa mzuri tu. Vitu kama hivyo.
kwa namna moja ama nyingine Madii kakufungulia njia ya kupata shavu.
Kwa hiyo sasa Kwa hiyo anapatikana mtu wa kufikiria ile, isipokuwa mtendaji hajafikiria. Unaona, mtu anaweza kafikiria, mtu akufikiria yupo kasoro mtendaji.
Ila mtu akufikiria lipo kasoro mtendaji.
Kwa hiyo anaweza katokea, kwa sababu kwa mfano mimi ndio naweza kaandaa, lakini sasa yule Chonge ajue mtoto wa star, inabidi mimi nijiandae vilivyo yani, kama mimi kabla kumuingia.
Vilivyo kabla kumuingia.
Lakini kama anapatikana director, bwana nakutaka wewe, namtaka Chonge. Bwana wewe si ndio director wewe, mfuate Madii. Anaongea naye, wanafanya. Kwa hiyo tofauti ni kwamba fikra nazo mwingine kama wewe fikra hizo umekuwa nazo, lakini huna uwezo wa kuzikabili.
Kweli.
Na sisi tunafikiria hivyo hivyo.
Sure. Bwana madirector. Pia ni bwana ili swala bwana ni jambo zuri ambayo kweli tukilifanya kwa namna moja ama nyingine tutakuza industry yetu ya comedy. Si ndio mzee?
Kabisa.
Itafika hata countrywide and even so worldwide.
Wewe unaona kama ile Expendable. Ile Rambo ndo aliandaa ile. Yaani kakaa kaona vijana wanakuja kina Madagascar wanakuja nini vijana sina nani.
Rambo, yeah, John Rambo. Ya Jason Statham, kina Jetri, wote.
Akakaa akasema sisi tushazeeka au sio? Tuandae kitu tuchukue wote turudishe. Hakuna hata nani moja iliyochukiwa. Kila ikitoka ya kwanza ya ukweli, ya pili ya ukweli.
Ya kweli ya kweli. Yeah, madirector, ujue ni bonge moja la idea, sema tu limekosa watendaji, si ndio?
Kwa hiyo vile tu.
Wafikiriaji wapo.
Tumekosa wafikiriaji wapo kwa watendaji ndio.
Bwana madirector wetu, muwe watendaji. Hebu ongea nao kwanza kusikie.
Madirekta wetu muwe watendaji katika kufikiria. Huyu bwana akaniambia kwamba unaonaje mkachanganyika wote mkafanya kitu kimoja? Lakini ugumu na wepesi nyinyi mnaujua. Lakini akipatikana director akisema kwamba tuachukue Zumo na fulani na fulani na fulani tupige kitu, sisi tunakubali. Sisi wenyewe tunashindwa. Sisi wenyewe tunatamaniana ujue. Sema tunashindwa kwa sababu kuna wengine wapo katika management alafu kuna kwa ile unajua tena bwana ile wewe bwana mkali wewe upige kazi na Zumo. Atakushusha kiwango chako.
Brand inashuka, inakuwa sio vizuri.
Brand inashuka. Zumo mwache na mtoto wake Mai tu cheke cheke. Ndio hivyo yani.
Da kweli brother, jambo la mwisho labda la kushare na mashabiki zako na watu wanaokutizama sasa hivi hapa Kreal Online Television.
Bwana, mashabiki zangu kwanza nawapenda na nimefurahi sana. Na nafurahi jinsi ninavyokuwa pamoja na nyie. Muendelee kuniangalia mashabiki. Mafanikio yangu mimi yanatokana na nyie. Yaani mimi ni mfano wa omba omba. Ule wa barabarani anaomba hela, sawa eh? Lakini kuna wanaomba direct moja kwa moja. Lakini kuna mwingine anakushawishi wewe umpende ili apate tu mafanikio. Kwa hiyo sisi omba omba yenu kutufuata, kutuangalia, sawa, kuongezeka katika akaunti, tupate vishilingi mbili mbili, tunawachekesha basi. Maisha yanasonga mzee.
Maisha yasonge. Da, kuna ile nyimbo ile Subara heri mpenzi. Hebu tupe radha kidogo, unajua ile kuna katika pita pita zangu mitandaoni kuna zingine nishawahi kusikia.
Ukaisikia Sabal Khairi. Ile Sabal Khairi wimbo kwanza sijatunga mimi, kiasi kwamba baadhi ya watu wanaweza kujua namna gani vipi, lakini ule wimbo wa Sabal Khairi sisi tumebadilisha mashairi. Na ule wimbo ndio umetutoa mimi na Baba Zumo.
Ndio umetutoa kweli. Niliona.
Tulikaa na Baba Zumo kwanza ujue ile ngoja nikupe story yake. Ile story yake ni teacher. Teacher yule, teacher yake Mai. Siku tulikuwa kwenye gari nikawa mimi sababu yani wao unaje wazazi nyumbani utoke yako.
Toke yako.
Sawa? Yeye ndo alisema wazazi hawajiwezi wanasubiri huduma yako. Kabla hapo mbavu huduma gani? Lakini sasa yule kidogo kwenye kuimba hawezi.
Hawezi.
Akasema idea ipeleke Habiba Zumo. Unaona?
Bibazumu.
Kweli nikaenda Habiba Zumo nikamwambia bwana kuna hii, akasema hiyo imetulia tutunge, tukatengeneza.
Idea moja mbili tatu.
Kwa mimi nikapiga ile sabali khairi mpenzi waonaje hali yako.
Heri mpenzi waonaje saba ya halulia je wazazi nyumbani utoke.
Wao waonaje wazazi nyumbani utoke. Akajibu wazazi hawajiwezi wanasubiri huduma yako. Wanaume tutaki majukumu.
Kweli.
Niondolee upuzi, mimi sio ATM yako. Na yeye anayaweza mwanangu. Kama huduma huwezi, kaoe binamu zako. Mababa sauti yake najua baba. Nyumbani kwako si chomozi, utaishi kivyako vyako. Hainiti simanzi, kwanza uko peke yako. Watu walicheka sana ile mwanangu.
Hivi brother, hebu naomba nikuulize swali la mwisho. Ukiachana na comedy, ushawahi kufanya muziki?
Unajua mimi ni mambo ya muziki ndio nilianza nayo. Isipokuwa sasa unajua. Yaani Mwenyezi Mungu kakubali comedy, unaona?
Kakupangie, kakubali comedy.
Lakini katika comedy tunatia kuna unajua katika maigizo kuna vijimbo nyimbo unaingiza ingiza wale, na nilijaribu kuimba Nilijaribu kuimba, sema mapokezi ya washabiki hayakuwa kama walivyopokea kwenye comedy.
Walivyopokea comedy.
Kwa hiyo nikaamua kubaki kwenye comedy. Pamoja kwamba bado natamani kule, kwa nitajitahidi kutafuta staili yoyote ili mradi tu basi nionekane mimi nimeimba, nifikishe haja zangu na wao wakubali wacheze. Isipokuwa wamesema sisi comedy ndio tunataka huko kwenye wimbo, hatuja kuelewa.
Yaani ushatengeneza brand kwenye comedy.
Sisi tunataka hapa kwenye wimbo, sisi hatujakuelewa hata kidogo. Kwa hiyo najitahidi tahidi, lakini katika kuimba imba, nasema ndio hivyo tena. Maana unaweza kwenda kuimba sehemu ukakuta mzee unaimba, unashuka watu wanakwambia umeimba nini?
Na
Wewe maspika hata haijasikika.
ashuke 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 ashuke.
Ashuke ashuke.
Na Mai nayo ukiachana na tasnia hii ya industry uigizaji, pia naamini kipo ndani yake.
Vitu kama hivyo.
Ni kitu gani chengine? Labda ni uchoraji, yaani kipaji gani ambacho Mai alichokuwa nacho chengine?
Hicho Mai ni hicho hicho uchoraji kama ulivyo. Napenda sana kuchora.
Napenda sana kuchora.
Sana. Nachora vikatuni katuni nakuletea baba ona. Baba ona.
Ashawahi kukuchora wewe?
Mimi naje kumchora. Nachora tu vikatuni vile tena vya shule. Mtoto kanazungusha hivi kavaa sketi nini.
Unajifikiria pia kuendorse au kuinvest katika uchoraji ili pia awe na vitu viwili, sio kwamba kimoja kikiferi aanguke moja kwa moja, kuna chengine cha kumuinua?
Uigizaji mpana wewe. Uigizaji mpana sana. Unajua uigizaji ukishatambuliwa, unajua jina likitoka limetoka. Kwanza likitoka limetoka.
Limetoka na watu wataamini, watakuamini wewe kupitia kile ulichotoka nacho.
Kwa mle kwa mfano sasa hivi ngoja nikwambie kitu kidogo. Sofia Kanunu. Utafikiria nani tayari? Lakini hujawahi kumuona kwenye game, si ndio?
Kweli
Naweza kukwambia nani? Jennifer. Yaani tayari, yani jina lishatoka. Mtu akisema tu Jennifer Kanuva, tayari watu washamuelewa.
lishatoka tayari. Jennifer, watu wanamuelewa.
Unaona? Kwa hiyo jina likitoka limetoka. Yaani yule ni rahisi sana kuliamsha dude akarudi tena katika game. Kwa hiyo sasa haiwezi ikamwangusha. Kama ni uigizaji atatulia basi atakuwa katulia, lakini mtoto Mai Zumo alikuwepo. Ilikuwa hivi na hivi na hivi. Kwa sasa hivi labda Mai Zumo sasa mchoraji. Kwa hiyo inakuwa sasa rahisi kumjua mchoraji Mai Zumo kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo sihofii kwamba labda hii itafulia. Hapana. Sihofii. Hata kama sasa hivi inaweza kaacha. Kwa hiyo akatokea mtoto mwingine. Lakini Maizumo atabaki Maizumo.
Hawezi akaziba pengo la Maizumo.
Hawezi akaziba pengo kwa sababu yule mtoto tabia atoe kitu tofauti. Lazima utatofautisha. Huyu kama Mai Zumo. Unaona? Sasa Mai alitoka. Jamani mtoto kama Elizabeth Michael. Lakini Elizabeth Michael alikuwa mkubwa kidogo.
Sio.
Ile lakini tu tayari sio tena.
Lakini ishapa tofauti.
Huyu mdogo sana huyu. Hajawahi kutokea Tanzania toka pate uhuru. Ndio hivyo.
Tangu ipate uhuru.
Toka pate uhuru. Ushawahi kuona hiyo?
Kweli unajua ukiangalia hakuna mtu alotokea Tanzania tangu ipate kama Mai Zumo.
Yeah.
Yaani amekuja kuiteka industry kupitia kitu chengine kabisa. Unajua tushazoea kuona watoto wanamuziki ndo masuperstar na waigizaji masuperstar.
Kwanza yeah. Yeah.
Hauna danganya.
Ni kweli kwa sababu kwanza ilibidi atokee kwenye maigizo tu ya kawaida. Lakini katoka kwenye mtandao wa kijamii. Mtandao wa kijamii kama Instagram ni yani mtu anaona ubavu wazee hata hataki. Umeona? Lakini watu wengine wamefungua akaunti mpya kwa sababu tu kuangalia vichekesho sasa vya kina Mai, tuone tuone tuone, utakuta watu wazima wanaangalia. Kwa yeye ndo kashawishi ile. Yaani kazidi kufanya baadhi ya watu waone. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho tofauti na katoka sehemu nyingine kabisa, Instagram.
Katika pita pita zangu mitandaoni brother, nilifumania listi ya watoto mashuhuri hapa Tanzania. Ilitoka listi ya kwanza kama tulivyoongea kwamba listi ya watoto mashuhuri ilikuwa ni ya wasanii. Ila tukadondoka kwenye comment nyingi sana, watu wakajaji sana comment kwamba oh, hamna Mai sasa hivi ndo anaongoza nini na kila kitu unabeba nini hivi. Wewe kama mzazi unajisikiaje kuona mwanao watu wanamkubali na katika list ya kushindana na maartist wakubwa Bongo, yeye watu wanampigania yeye awe the first one?
Mimi nilifurahi baada ya kusikia hivyo, nilifurahi sana. Na wengine wakaniambia kwamba bwana, mwaka huu bwana tunataka Mai awepo. Sasa mimi nasema hivi, Mai hatakuwepo. Labda sijui labda itokee, kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, ndio maana nikasema Mai ni mtoto wa ajabu ambaye kaweza sanaa ya uchekeshaji wakati ana umri mdogo. Hajawahi kutokea. Tuzo tayari. Kama wale wana tuzo kweli utakaa chini na kufikiria, ni tuzo tayari peke yake. Sasa leo hii Mai nimsimamishe na Wolper ashindane naye, na wakati Wolper ndo alompa Mai ustaa, inawezekana? Kwa sababu Mai anacheza na Wolper sasa hivi, anacheza na Gabo, anacheza na nani? Odama, kina Mwanaheri, Kapuni.
Katika series ya Kapuni, yeah.
Alafu leo hii kwa sababu kitendo cha Mai kucheza na wale, Mai anapata jina kwa kupitia wale. Leo hii unakuja unamshindanisha Mai na wale, alafu eti Mai lazima atachukua tuzo.
Mai.
Kwa nini wanachukua tuzo? Kwa sababu mashabiki washazoea machoni mwao, Wolper tumezoea. Au kile kitoto, si unajua Labda watampa kwa sababu sio kitoto. Lakini sio kwamba eti atapata tuzo Mai kwa sababu eti mkali kuliko Wolper, hiki kitu hakipo.
Duniani, unaona? Kwa hiyo kwa mimi babake nimeliona hilo kabla mtoa zawadi hajaona. Mtoa zawadi angetoa zawadi ya Mai kuwa msanii mdogo kuliko wote. Zawadi bila kugombea hiyo. Umeelewa?
Na angeshinda.
Na angeshinda.
100%.
Sio kushindana, ni tuzo tu kwamba bana Mai ehe.
Ni tuzo, yani kwamba yani mshindani yeye, mshindi yeye.
Au wakati mwingine hata familia ya Anko Zumo, mimi baba mtu ningepewa mzazi alogundua kipaji cha mtoto akakiibua kwa kupitia mitandao ya kijamii kikawa kizuri mpaka media zikaona, akajulikana Tanzania nzima mpaka nchi za nje.
Na mpaka request sasa hivi tunapata.
Anko Zumo tunakupa zawadi hiyo ili wazazi wengine washawishike kwa watoto zao kwenye mipira, kwenye mambo mengine mengine, mapishi.
Wai. Kweli.
Na kaa yeye naambia mimi labda nishindane na msanii mkubwa, mimi nishindane na Kingwendu nitamwekea wapi? Wanaweza wakasema bwana mshindi Zumo, kwa sababu Zumo sasa hivi anatoa kazi nyingi kuliko Kingwendu, lakini mimi katika nafsi yangu najua simuwezi Kingwendu hata kidogo, au sio?
Kweli.
Kwa hiyo mtoa zawadi ufikirie mara mbili mbili. Kuna zawadi zingine hazihitaji mkugombea, unatoa tu surprise hiyo. Bwana.
Bwana, that was an exclusive interview na Uncle Zumo. Uncle Zumo maeneo ya Tabata huko. Imebidi tumfuate location.
Unataka kusema Anko Zumo nini?
Ilibidi tumfuate location baada ya simu nyingi sana. Yo, behind the camera Mass Boy TZ, and this is Kreal Online Television. Ciao. Sema katika.